Guys, leo nitakuelekeza namna ya kutoa watermark ambayo inatokea pale ambapo unakuwa umeedit picha yako kwa kutumia app fulani, especially kwa wale watumiaji wa PhotoLab. Unakuta mtu ameedit picha yake lakini kuna kuwa na ile watermark ambayo inasema PhotoLab kwamba application hii imetengenezwa kwa kutumia PhotoLab. So guys, unachotakiwa kufanya ni kuwa na mimi kuanzia mwanzo hadi mwisho wa video hii. Hakikisha kwamba hauskip na pia una stay na mimi. Video hii ikikupendeza una like na kushare kwa mwanao ambaye unataka aone update na content kama hizi kutokea kwetu kila siku. So guys, ukiangalia hizi picha upande wa kulia chini kuna sehemu pameandikwa PhotoLab. Sasa hichi ndo ninachomaanisha watermark, kwamba namna ya kwenda kukatoa. Make sure kwamba una stay na mimi up to mwisho wa video hii. Basi guys, leo tutakwenda kutumia website fulani hivi ambayo itatusaidia kwenda kutoa watermark katika hizi picha zetu ambazo tunakuwa tumeziedit kwa kutumia application yoyote, sio PhotoLab peke yake, hapana. Ni application yoyote ile ambayo utaitumia na then ukaona kuna watermark. Hii application, hii website itakwenda kusaidia kuitoa hiyo watermark. Stay na mimi kuanzia mwanzo hadi mwisho video hii, na kama nitakuwa nimetisha kinoma noma, make sure kwamba unagusa alama ya like. Sasa basi guys, utakwenda kufungua browser yako yote za ile Samsung Internet, Google, Opera Mini, Firefox, ya yani mimi kwamba website yoyote ambayo itakuwa na uwezo wa kuaccess Google. Kwa hiyo mimi nitakwenda kufungua Google. Then nikifungua Google nitakwenda kusearch IC soft watermark. Make sure kwamba una stay na mimi na unanielewa ninapoelezea. IC soft watermark remove. Unaandika kabisa hivyo IC soft watermark remove. Then baada hapo unagusa alama ya search. Kwa hiyo ukigusa search itafunguka kama hivi. Ni hii option ya kwanza kabisa hapa, hii ya kwanza kabisa hapa iliyoandikwa free watermark remover online, erase any watermark from photos. Kwa hiyo utakwenda kugusa hapa erase any watermark from photos. Then baada ya kugusa hiyo option, then website yetu itafunguka kama hivi. As you can see guys, hii ndio website ambayo utaitumia leo kutoa watermark katika picha yoyote ile. So hapa utakwenda kuupload picha ambayo wewe unataka kuitoa watermark yake. Kwa utakwenda kugusa upload. Ukigusa upload utaletwa kwenye gallery storage yako, ambapo hapo utaselect aina ya picha ambayo unataka kuitolea watermark. Let's assume kwamba labda mimi nimeedit picha hii kwa kutumia PhotoLab na zinahitaji nitolee watermark, kwa nitakwenda kugusa hiyo hapo kuimport, na zini baada ya kuimport hapa watermark yangu ukiangalia kwa upande wa chini kulia, naye ndo nahitaji kuitoa hii watermark. Ili kuitoa hii watermark utakwenda kuigusa hii hapa simple ipoandikwa PhotoLab au paipoandikwa jina la hicho kitu ambacho unataka ukitoe. Kwa utakwenda kugusa PhotoLab, utapakala kama hivyo, utahakikisha pamejaa rangi kama hivyo, usisiribe sana guys, unagusa tu kwa juu juu, then unakuja kuna sehemu pameandikwa remove hapa juu katikati, utagusa remove, then ita load within a few seconds. Guys, nakumbusha kwamba kama utakuwa interested na content kama hizi, make sure kwamba una subscribe kwenye YouTube channel hii, utaendelea kupata update kutokea kwetu kila siku tutakapokuwa tunaachia video, utakuwa wa kwanza kupata notification kutokea kwetu. As you can see guys, hapa watermark imetolewa. Hii ndio picha yangu ambayo nilikuwa nahitaji picha yangu iwe clear. Hii ndio picha ambayo ipo clear. So guys, ili kwenda kuipata picha hii iwe kwenye storage yako au gallery yako, utakwenda kugusa download. As you can see hapo download itaanza kujidownload na then picha hii itakuwa ndani ya simu yako. Kwa hiyo guys, hata ukija ku open unaweza kuona upande wa kulia ile watermark imeshatoka. So guys, basi hii ndio trick ambayo nilikuwa nahitaji kushare na ninyi kwa siku ya leo. So kama utakuwa interested na content kama hizi, nakumbusha pia make sure kama una subscribe kwenye YouTube channel hii, maana tunayo mengi ya kukueleza. But ukigusa subscribe na ukatana notification, utaendelea kupata update kutokea kwetu kila siku, kila wiki, kila wakati.